Labda nianze kuwashukuru wote waandishi wa habari wote kuja leo, kuja kujumuika nasi kwenye hii press conference. Kuanza kuwapongeza na kuwashukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Limited kwa kazi kubwa ambayo wamefanya mpaka hapo Simba tumepata ubingwa. Lakini pia nipongeze na kuwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club, wamejitolea kwa namna moja au nyingine mpaka tumepata huu ubingwa. Niwashukuru wanachama na wapenzi wote wa Simba Sports Club, wamejitokeza kuja kutushangilia, wamehamasika, na washukuru sana. Mungu ametujalia, ametutangulia mpaka hapa tumefika na tumepata ubingwa. Kwa hiyo nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli ligi ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kulikuwa na muda wapi wenzetu Yanga walikuwa wanaongoza ligi kwa nafikiri alama 21. Kwa tunasema viporo, lakini viporo kwa kuwa ndugu zetu walikuwa mshaanza kushinda ilikuwa ngumu sana, na huku nyuma kwenye hizi siku 20 tumecheza takriban mechi 9. Kwa hivyo nimpongeze kocha pia kufanya kazi kubwa, na nirudie kuwapongeza wachezaji wa Simba Sports Club kujitolea kwa hali na mali, kujituma mpaka hapo tumepofika. Lakini pia nipongeze Yanga kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi hii. Naomba nichukue muda huu kuwapongeza viongozi wapya wote, yani mwenyekiti, makamu, kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club, na imani kubwa kwamba wamepata viongozi wapya watajipanga. Kwa nini huwa napenda kusema kwamba tunahitaji Yanga imara ili Simba iwe imara zaidi. Kwa hiyo tunawaombea Yanga wajipange ili mwaka ujao tuweze kushindana. Kwa nini mpira sio uadui, ni tunataniana sawa, lakini mwisho wa yote tunataka Yanga pia wafanyikiwe ili walete ushindani mkubwa ndani ya ligi yetu, kwa yule championi ambaye akitoka hapa kwa nafasi mwaka ujao kwa nafasi ya kwanza na ya pili, basi tutaingia kwenye Champions League, club bingwa ya Afrika, na tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga na nawaombea kwamba kwa kuwa sasa hivi wamepata viongozi wapya, basi wajipange na waweze kufanyikiwa. Na mimi mwaka ujao najua ligi itakuwa ngumu, kutakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hivyo ndio mpira, ndio mpira. Nianze kuongelea issue ya kocha. Nimekuwa nasoma magazeti kwamba kocha anaondoka na kadhalika na kadhalika, lakini bodi ya wakurugenzi in principle tumeshaamua kwamba kocha amefikisha malengo. Tulikuwa nataka ubingwa, tumepata ubingwa, lakini pia malengo tuliyomwekea kwamba tufike kwenye Champions League, yani kwenye makundi, lakini pia hiyo pia amesurpass na tumefika kwenye quarter finals. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki moja tutakaa naye ili tuweze kumuongezea mkataba tuendelee naye. Kwa nini? Tayari anafahamu mazingira ya nchi yetu Tanzania, anafahamu wachezaji wetu, anafahamu falsafa ya Simba Sports Club, anafahamu tuseme culture ya nchi yetu na wachezaji wetu na Simba. Kwa hivyo tungependa sana na in principle bodi ya wakurugenzi tayari kwa asilimia kubwa tayari wameshakubali kumuongezea mkataba, na tutamweleza wapi tunaona kwamba labda kuna mapungufu fulani, tutamweleza, lakini in principle tunataka yeye Aendelee. Na yeye amesisitiza sana kwamba kwenye benchi ya ufundi tuongeze watu kwenye physio, wapi wachezaji wetu wakipata maumivu au wakipata injuries ndogo ndogo, anaona kwamba tukiwa na mtu physio ambaye yuko pale full time, basi yule mchezaji ambaye labda angekaa nje kwa wiki mbili, basi yule physio angeweza kumrudisha huyu mchezaji uwanjani kwenye wiki moja. Kwa hivyo tuta beef up hiyo technical team. Lakini pia bodi ya wakurugenzi tunaanza kupanga pre-season. Kwa nini baada ya AFCON, tukimaliza AFCON lazima tuanze kupanga. Mimi binafsi naongea na klabu za Europe, lakini pia naongea na klabu za Marekani. Mimi nilikuwa Boston mwezi uliopita, na kwa bahati nzuri nilikuwa Boston, kuna rafiki yangu mmoja ambaye anamiliki DC United. Kama mnaifahamu kwa kina Rooney wanacheza huko. Na nimeongea naye kwamba ningependa sana kwamba watu walike tuje tufanye pre-seasons America, na angalau tuweze kucheza na hiyo Premier League club ya DC United na tupate friendly match zingine, lakini yani tufanye mazoezi ya pre-season America. Mnakumbuka mwaka jana tulienda Uturuki, alafu mwaka juzi tulienda Afrika Kusini. Kwa hiyo mwaka huu pia tunaona kama kuna uwezekano wa kuenda Ureno, Portugal. Nilienda nimekutana na viongozi wa Porto, wako pale kaskazini mwa Ureno, na kule kuna timu nyingi za Premier League. Kama 70% za timu za Premier League zinatoka kaskazini mwa Ureno. Kwa hivyo hiyo pia tunafikiria. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki hizi mbili zijayo, tutaweza kuwa na mwanga kwamba kwenye pre-season Simba tutaweza kuipeleka wapi. Lakini pia tujue kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ubingwa na tunawasiliana na TFF. Inaonekana kwamba kwenye mechi ya biashara tutaweza kupata nini kikombe chetu. Kwa hivyo naomba sana washabiki ni wajitokeze kwa wingi kwenye hiyo mechi ambayo tutacheza na tutakabidhiwa kikombe. Lakini pia wiki ijayo tarehe 30 tuna Mo Simba Awards. Naomba sana wana Simba wajitokeze kwenye tovuti mbalimbali kupigia kura wachezaji ambao wao wawapenda, lakini pia inaleta hamasa kwa wachezaji kwamba wanajua kwamba sasa wanapigiwa kura na wanasimba wote. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru SportPesa. SportPesa ni mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri sana. Na kwenye hiyo mechi ambayo tutacheza kesho na Sevilla, naomba niwashukuru na niwapongeze sana. Kwenye historia haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwamba timu ya La Liga imeshawahi kukanyaga hapa Tanzania na kucheza na timu ya Tanzania. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza, ni historia kwa ajili ya Tanzania, ni historia kwa ajili ya Simba. Kwa hivyo nawashukuru sana. Ni gharama kubwa sana, lazima tujue kwamba kuanza kutafuta timu ya Premier League kuja kuwaleta hapa, gharama inaenda kwenye mabilioni ya pesa. Na najua SportPesa wametumia pesa nyingi sana kuweza kuwaleta timu ya Sevilla. Kwa hivyo na sisi kama Simba, naomba sana, na sisi tumejipanga. Wachezaji nimepata habari tayari wameshatua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Tuko tayari kucheza na Sevilla kama Simba. Naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima, wapenzi washabiki wajitokeze kwa wingi sana kesho. Naomba tujaze uwanja kama tunavyojaza tukicheza kwenye hizi Champions League za Afrika. Tujaze uwanja, tuje tushangilie Simba.
Na Mungu akitujalia inshallah tutatengeneza historia nyingine, labda tutaweza kumfunga Sevilla. Kwa hivyo niwashukuru sana SportPesa, lakini pia ni waombe washabiki wa Simba, mimi nitakuwepo uwanjani Mungu akinijalia, tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Simba, yani tusherekee, yani ukiona Mungu ametupangia vizuri sana. Mwaka huu tumekuwa na msimu mzuri, tumefanya vizuri kwenye Champions League, tumefanya vizuri kwenye ligi, tume retain back to back ubingwa wetu, lakini sasa historia kubwa tunacheza na Sevilla. Kwa hivyo sasa tujitokeze kwa wingi, tushangilie timu na tufurahi kwa mafanikio yetu. Kwenye ishu ya mwisho ni ishu ya usajili. Simba Sports Club iko makini sana. Leo tutapata ripoti ya kocha kwamba wachezaji ambao tunataka tuwa retain, yani wachezaji wa Tanzania ambao tutawa retain, na Simba itafanya juu chini kuwa retain hawa wachezaji. Lakini pia kati ya wachezaji 10 ambao ni wageni pia kutakuwa na recommendation mpaka leo usiku tutajua Zamalek, TP Mazembe kushindana kuweza kupata talent kubwa na nzuri kwenye bara la Afrika. Kwa hivyo kwamba tuko tayari ku retain wachezaji wetu ambao watakuwa recommended kucheza Simba Sports Club, tutawa retain, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao tutapeleka kwenye mkopo, lakini pia kuna wachezaji wa wageni ambao tutafanya juu chini kuweza kuwanunua na kuwaleta Simba Sports Club. Kwa haya mafupi nasema nawashukuruni sana, Mungu awajalie na nawaombea. Huu ni mwezi wa Ramadhan, Mungu atutangulie na kesho naomba niwaone wote mpirani kesho.